Good morning, good evening, good afternoon, wherever you are. Najua mko salama na let's pray for Senior Dave. Hii kuna kitu nataka niseme hapa kulingana na wale wanasema, oh, Ojwang, wewe Simeon, wewe mbona uendi? Nimesasaidia, nimejaribu venye nilikuwa naweza. Hata Malaika Norway nimeona ameongea na the DCI. Mimi pia niliongea na yeye jana. Ya amefika hapo. Manake pia venye mnaumwa, yeye ndiye anaumwa most. Najua wengine wanakasirika, hata wenye wanaweza fika kusaidia Dave ndio hawana hiyo uwezo. Lakini wengine najua wanakasirika sana. Wale wamejaribu kupiga simu, wamepiga. Wale wamejaribu pia kuongea na DCI wameongea. Lakini mimi pia bado nasema Anita should chip in in this case. Anafaa chip in, atembee hata kama anatembea na Fred, watafute Senior Dave. Lakini kukaa tu hivyo, hiyo sio hiyo iko poa. Hata kama wengine wanasema toa jina ya Anita kwa mdomo yako. Aya. Toa jina ya Anita kwa mdomo yako. Mimi simuiti kwa ubaya, namuita tu kwa sababu huyu ni bwanake. Angechip in amsaidia, atafute akuja hata kwa studio ajieleze. Mimi najua ukuji kwa sababu ya Wambui, lakini that's not my topic. I just want to answer wale mafans walikuwa wanasema mbona wewe uende kusaidia Senior Dave. Unajua mafans wako na good ideas. Kuna mwingine aliniambia hata kama huwezi kuja, call. That's why I call Director J, I call Fred. I call Fred and one of officer here, huyo kijana alipata transfer. Pia nilipigia, nimesema ameogopa, ajui ataanza na wapi. Hata Fred wakati nilimpigia akaniuliza sasa tutaanza na wapi hiyo? Nitaanza na wapi? Na yeye ako Nairobi. Imagine wengine wananiambia nikimbie nisaidie Senior Dave. Mimi naweza msaidia hata nikiwa huku mahali niko. Naweza saidia wewe unaweza enda hapo na hujui utaanza na wapi. Hata mimi nikienda sijui nitaanza na wapi. Hata umesikia Fred pia amejiuliza, where are we going to start from? Umesikia vizuri. Mbali na hiyo, mimi my friends, mimi ni mtu ambayo ako mahali ingine. Nadhani mliona kitu ilifanyikia Fred ile wakati. Unajua mafans wengine ni wazuri sana, lakini wakati utafika umekosa hiyo kazi, umefukuzwa, ukikuja hapa kosa kujielezea, oh, sasa mimi by the way nilijaribu kuuliza maboss, boss mwingine hapo, nikamuuliza ule amependa si yeye pia amependa Senior Dave sana. Nikamuuliza sasa hii unaona hii maneno? Hii maneno sasa target yao ilikuwa huyu jamaa, huyu mkubwa ya hao watu. So now sasa jua wamemkidnap. Sasa hii mambo itakuwa aje? Unadhani naweza enda? Anasema wewe holiday iko karibu. So ukienda saa hii itakuwa na be more worse on your side. Lakini kwa sababu the moment umetoka huku kwenye Nairobi, lazima uende kuripoti kwa police station nyingine. Uende kwa sababu huwezi enda kwa case kwa nini, kwa area ya wengine, wataona kama umewadharau. Wataona kama umewadharau ya kwamba kazi imewashinda. So naona hiyo kitu. Alafu hiyo kitu pia ni risky. Unaweza kosa kazi kabisa. Na sitaki siku moja one time wale walikuwa wanani advice nikimbie ni Senior Dave. Najua nikishafukuzwa hawatakuwa na mimi. Nitakula baridi peke yangu. Najua nitakula baridi peke yangu na hata kuna mwenye atanipea pesa kidogo even for opening a business after me being sent away from job. Sisemi I'm not saving, I'm saving, lakini pesa haitoshi watu. Pesa haitoshelezi. So nyinyi mkiona kitu imefanyikia Senior Dave, kuweni mpole. Dave najua ako safe. Dave ni mtu wa Mungu. Dave ni mtu wa Mungu. Najua Dave atapatikana, wapende wasipende. Dave atapatikana. Lakini Dave pia akipatikana, lazima tumchangie the strategies of doing his job. Haiwezi kuwa na champe kama bodyguard. Yes. Champe haiwezi kuwa kama bodyguard. It must change. Hata kama tutapata mtu ambaye amefanya karate na kuwa hata na bunduki. Yeah, Dave anafaa alindwe venye president analindwa.
Dave anafaa alindwe venye gavana analindwa. Haki isikudanganye. Mahali popote Dave akienda, ako na bodyguard yake, ako na bunduki. Hiyo lazima nitahakikisha ai. Hiyo nasema leo mbele ya wewe, mbele yenu. Tutahakikisha Dave amekuwa na bunduki. Hiyo ni kitu kidogo na akuwe na license. Bunduki kila mtu anaweza kuwa nayo, but it depend how you use it. Dave lazima kuwe na bunduki. Hiyo nasema hapa leo, Dave lazima akuwe na bunduki. Mupende musipende, akuwe na bunduki na bodyguard yake pia akuwe na bunduki. Bunduki unakuwa nayo mwenye ako na pesa. Si Dave ako na pesa na amependwa na watu na ako na enemy wengi. Anakuwa na bunduki, anaweka, anakuwa na license. Dave atembee na bunduki. Dave atembee na bunduki. Hiyo kitu lazima tufanye hivyo na itakuwa hivyo. Hata ikiwezekana Dave mtafutie kazi ya DCI. Part times anafanya hiyo kazi ya loyalty test. Sometimes anafanya hiyo kazi ya ofisi. Yeah, Dave lazima to make him grow. Lazima. Lazima. Hizi vitu za YouTube, utasikia, oh, YouTube yake imehackiwa, oh, kitu imefanyika. We can't trust YouTube. We can't depend on YouTube. YouTube mambo iko mingi sana. Rafiki yangu from US, age yake, YouTube channel yake ilikuwa hacked akiwa na 3 million subscribers. Amerudi hivyo. Amerudi zero. So Senior Dave, we must give Senior Dave job from government. Hiyo nitafanya na nguvu zangu zote. Hiyo ni lazima nitafanya. And I only give wale walikidnap Senior Dave 3 days. 3 days.